Hamjambo wanafunzi wa gredi ya pili, natumai mko wazima, yani mko buheri wa afya. Karibuni sana kwenye somo letu la leo la Kiswahili. Basi siku ya leo tutaweza kusoma masimulizi. Masimulizi ambayo yanahusu Tofi. Nami ningependa uwe makini ili uweze kutambua Tofi ni nani katika masimulizi haya. Vilevile ningependa uwe makini manake baada ya kusoma masimulizi haya utaweza kujibu maswali ambayo yatakuwa yametokana na masimulizi yanayohusu Tofi. Basi nikianza kwa kusoma, Tofi na wanawe waliishi katika bustani ya Tulia. Tofi alikuwa na watoto wawili, mmoja aliitwa Zawadi na mwingine aliitwa Bahati. Tofi aliwapenda Zawadi na Bahati. Kila asubuhi aliwapeleka katika mto kuogelea. Tofi alitaka wanawe wawe safi. Aliwapa chakula kitamu. Kisha Tofi aliwapeleka shuleni kusoma. Huko shuleni, Zawadi na Bahati walisoma na kucheza. Walicheza kibe na kuruka kamba. Naam, natumai umeweza kusikia masimulizi haya ambayo yanahusu Tofi na wanawe. Basi tukianza, ningependa tuanze mwanzoni mwa masimulizi haya. Mwanzoni. Je, mwandishi ameweza kuzungumzia nini mwanzo mwa masimulizi haya? Basi pale mwanzoni tumeweza kuelezwa mahali walikoishi. Mahali walikoishi. Waliishi sehemu ambayo ilijulikana kama bustani ya Tulia. Kwa hivyo walikoishi ni bustani ya Tulia. Kisha vilevile pale mwanzoni tumeweza kuelezwa majina ya wanawe Tofi. Majina ya wanawe. Kwani tumeelezwa kwamba Tofi alikuwa na watoto wawili ambao waliitwa Zawadi na mwingine akaitwa Bahati. Tumeweza kuelezwa pale mwanzoni mwa masimulizi. Na baada ya kutambua kilichotokea mwanzoni, tutaweza kuelekea katikati. Tutaweza kutambua kilichoko ama kilichomo katikati ya masimulizi. Basi pale katikati ya masimulizi tumeelezwa alichokuwa akifanyia wanawe. Tumeeleza ya kwamba alikuwa anaopeleka kuogelea, kuwapeleka kuogelea. Kumbuka walikuwa wanaogelea kwenye mto. Kisha aliwapa chakula kitamu. Aliwapa chakula kitamu. Vilevile tumeweza kueleza ya kwamba aliwapeleka wanawe shuleni. Aliwapeleka shuleni. Kwa hivyo katikati tumeweza kuelezwa mambo ambayo Tofi alipenda kufanyia wanawe. Alikuwa anawapeleka kuogelea, vile vile alikuwa anapenda kuwapa chakula kitamu, vile vile alikuwa anawapeleka pale shuleni. Kumbuka hiyo yote ni ishara ya upendo kwa ambayo Tofi aliweza kuonyesha wanawe. Kisha mwishowe tumeweza kuelezwa shughuli za Bahati na Zawadi pale shuleni. Tuangalie mwisho wa masimulizi. Mwishoni mwa masimulizi tumeweza kueleza shughuli ambazo Zawadi na Bahati walifanya pale shuleni. Shughuli za shuleni. Zawadi na Bahati wakiwa pale shuleni walisoma na kucheza. Kusoma na kucheza. Vilevile tumeweza kuelezwa michezo ambayo Zawadi na Bahati walipenda kucheza, ambayo ni mchezo wa kibe na kuruka kamba. Kibe na kuruka kamba. Je, mchezo wa kibe ni mchezo upi? Basi mchezo wa kibe kama kweli mnaupenda pale kwenye lugha ya Kimombo tunasema hide and seek. Ni mchezo wa kujificha na kutafutana. Kwa hivyo Bahati na Zawadi walipenda mchezo wa kujificha na kutafutana, vile vile mchezo wa kuruka kamba, kuruka kwa kutumia kamba. Basi pale tutakuwa tumeweza kufahamu mwanzo, katikati na mwisho wa masimulizi ambayo yanahusu nani? Tofi. Na baada ya hapa ningependa tuweze kujibu maswali ambalo litakuwa ni zoezi letu la leo, kujibu maswali. Kumbuka niliweza kueleza kwamba uwe makini, manake maswali haya yataweza kutokana na masimulizi ambayo tumeyasikia pale. Tukianza na swali la kwanza, Tofi aliishi wapi? Utaweza kueleza sehemu ama mahali ambapo Tofi alikuwa akiishi. Kisha swali letu la pili, Zawadi na tuna pengo walikuwa mandugu. Utaweza kujaza jina ambalo ni la mtu ambaye alikuwa ndugu ya Zawadi. Swali letu la tatu, taja haki za watoto ambazo Tofi aliwapa wanawe. Utataja haki za watoto ambazo Tofi aliwapa wanawe. Kumbuka kwenye somo letu la hapo awali tuliweza kujifunza haki za watoto. Kwa hivyo kutokana na haya masimulizi kuna haki ambazo Tofi kama mzazi aliweza kuwapa Zawadi na Bahati. Basi nawe utaweza kuzitaja haki hizo ambazo Tofi aliwapa wanawe. Na baada ya hapo tutakuwa tumefika mwisho wa somo letu la leo la Kiswahili ambalo tumejifunza ama tumeweza kusoma masimulizi ambayo yanahusu Tofi. Asante sana kwa wakati wako, asante kwa kunisikiliza na uwe na wakati mwema.